Bwana, ni mwendelezo wa maadhimisho ya miaka 60 ya uhuru wa Tanzania bara katika mkoa huu wa Singida, na leo shughuli ambayo imefanyika ni ya kutembelea maeneo mbalimbali yenye historia ikiwemo maboma ya wakoloni ambao walikuwepo hapa nchini Tanzania, kadhalika nyumba aliyopumzika Mwalimu Julius Kambarage Nyerere enzi za kutafuta uhuru wa Tanganyika ama Tanzania bara. Eneo ambalo tuko ni eneo la Makutupora. Hapa ni ujenzi wa reli ya kisasa na bado inaendelea kujengwa, na tumefika hapa Wasafi Media kuendelea kujionea pamoja na kupata ujumbe wa viongozi mbalimbali katika kusherehekea maadhimisho haya ya miaka 60 ya uhuru wa Tanzania bara. Mimi ni Ferdinand Irunde na hii ni Wasafi Media.
Katika nchi hii adui yoyote alipokuja kwenye nchi hii, anapojaribu kuja kushambulia kwenye nchi hii, wenyeji walifanya maarifa, wale wa maadui walivimba sehemu za siri, kwa hiyo hawakuweza kusonga mbele.
Maeneo ambayo viongozi hao wametembelea ni nyumba aliyowahi kupumzika Mwalimu Julius Nyerere iliyopo wilayani Manyoni, maboma ya wakoloni yaliyopo eneo la Kilimatinde, ambapo wazee ambao ni wenyeji katika maeneo haya wanasimulia juu ya historia hii adhimu.
Mimi Rashid Tagalala. Tulikuwa safarini, akalala hapa kwa sababu tumpate, tumekubali kwamba apige kura tatu, kumtafuta mbunge ambaye Dr. Anna Kilimatinde. Akalala hapa tupitie Kilimatinde, sawa eh?
Hana alikuwa ni nani?
Dr. Ali Mwingereza mmoja, mwalimu aliwajua sijui kwa njia gani, sisi vijana sijui. Kashuka kapita hapo na kumtafuta Mwafrika mmoja ambaye atasimamia bunge Central Province. Sisi tukapata naye, alikuwa Tubulila mtu wa magharibi, Mwaipiana kaskazini, na mimi pamoja Central. Tukaenda kumpata mwalimu mbunge mwingine Mwafrika, mwalimu Kihele Tanga. Kurudi Dar es Salaam tukampata wakili wa kujitegemea Mr. Jabir. Hao wasimamie jimbo la kati. Kwa bahati nzuri tulilala kwa sababu huyu bwana mkubwa akaongea na yule mzungu. Umenielewa eh? Sisi hatuna habari, yule bwana anatumia akili zake, amuone rafiki yake alikutana wapi? Pita Kilimatinde, sisi tunamsikiliza anafanya nini? Eh? Tuko karibu naye. Wakati ule anatafutwa sio rahisi rahisi. Alikuwa akitoka anapunga mkono anaingia ndani ya gari na kwenda. Waingereza mtafuta na maadui zake wengine wamtafuta, sio mchezo tu hivi. Na sisi tuliofuatana naye yule bwana mkubwa, maadui wapinzani wale wako karibu na Uingereza, ndugu zetu wanaofanya kazi ofisini na Mwingereza, ambao sisi tumejitoa kufuatana na mwalimu ni maadui zake. Tulifuatana naye, mimi nilikwenda mpaka Tanga tukampata mwalimu Kihele, akaja akasimamia Central na Dr. Anna. Kulala hapa sababu yake ni kumpata yule daktari. Sawa sawa eh?
Mimi naitwa Henry Mpungwe. Kwa wakati ule 58 mimi nilikuwa mtumishi. Wakati sisi tulikuwa tunafanya chini ya watemi. Mimi nilikuwa baraza la Itigi chini ya Mtemi Andu. Baba wa Taifa Nyerere kwa kipindi hicho anadai uhuru, alitokea Tabora, anapita kuja hapa Manyoni. Alikuwa na majukumu mawili. Moja ni kuja kuonana na yule daktari, lakini pili ni kuhamasisha watu wajiunge na chama cha TANU. Pale Itigi alisimama tu akaongea na watu, anataka watu wajitokeze kumuunga mkono. Na wakati ule watemi, kwa sisi tulikuwa watumishi, ulikuwa huruhusiwi kujiunga na chama cha TANU ama ujiunge kwa siri, lakini hata kama akikujua anaweza akakufukuza hata kazi, sababu yeye anamwakilisha Mwingereza. Kwa hiyo mimi nilichoshuhudia, alipita Itigi, kaonana na watu, akadai kwamba tumuunge mkono ili chama cha TANU kishike dola, uhuru, adai uhuru ili uingie Watanzania, Watanganyika tujitawale. Akawa amepita kuja huku Manyoni.
Katika nchi hii adui yoyote alipokuja kwenye nchi hii, anapojaribu kuja kushambulia kwenye nchi hii, wenyeji walifanya maarifa, wale wa maadui walivimba sehemu za siri, kwa hiyo hawakuweza kusonga mbele, hawakuweza kabisa kusonga mbele. Kwa tafsiri hiyo sasa, vita haikuwepo hapa.
Nafikiri nimeeleweka.
Wakuu wa wilaya na wakurugenzi mbalimbali mkoani Singida ni miongoni mwa viongozi waliotembelea maeneo ya historia ya Tanzania bara wilayani Manyoni, ambapo ujumbe wao umejikita katika kutunza makumbusho hayo yenye historia adhimu.
Naitwa Pascal Muragiri, mkuu wa wilaya ya Singida. Tumetembea katika nyumba ambayo baba wa taifa wakati akiwa katika harakati za kupigania uhuru aliweza kufika Manyoni na akalala pale. Aliweza kupata hifadhi pale kabla hajaenda kuonana na mzungu mmoja wa eneo la Kilimatinde. Kwa hiyo tumeweza kuona sehemu kama hiyo. Lakini tumeweza kwenda katika eneo lenyewe la Kilimatinde, kwa kweli Kilimatinde ambalo kwa kweli lina historia kubwa sana. Nadhani tuna haja kubwa sisi kama wana Singida kuweza kuhakikisha kwamba historia ya Kilimatinde inafahamika kwa watu wote. Pale Kilimatinde kilikuwa ni kituo cha saba cha biashara ya watumwa walipokuwa wakitokea mkoa wa Kigoma na kupelekwa Bagamoyo. Kwa hiyo ilikuwa ni kituo cha saba cha kupumzikia biashara ya watumwa. Kwa hiyo ilifanyika biashara ya watumwa, ilikuwa na senta yao kubwa pale. Lakini si hivyo tu, ilikuwa ni kambi kubwa sana ya wakoloni kwa maana ya Wajerumani, ambapo walikuwa pale, na leo tumeshuhudia mpaka makaburi ya Wajerumani yako pale. Lakini tumeona kuna sehemu nzuri sana ambayo ni viewpoint, observation point. Ile ilikuwa inatumika kama ngome ya Wajerumani kuweza kujikinga na maadui wasiweze kuwaingilia kwa haraka. Ukiwa pale unaona ukanda wote wa bonde la Ufa inaonekana vizuri kabisa. Na kwa mtu mwenye binoculars kwamba anaweza kuona eneo vizuri kwa kubwa sana. Na sio hivyo tu, tumeweza pia kujionea eneo ambapo ilikuwepo boma kwa maana ya ofisi ya Mjerumani iko pale. Na Kilimatinde kwa kweli kuna historia kubwa sana ambayo kama nilivyosema tuna haja ya kuweza kuitengeneza na kuionyesha. Na ni sehemu pia nzuri sana ya watoto kwenda kupumzika. Kuna view nzuri sana, vijana wanaweza kufanya pale, kufanya picnic, baada kujifunza na kupata historia. Wanaweza wakafanya picnic maeneo yale, na kwa kweli ni sehemu ambayo ni nzuri sana.
Kwa jina naitwa Justice Lawrence Kijazi, ni mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Ikungi. Kwa leo tulikuwa na ziara ambayo tulitembelea maeneo ya kihistoria kujaribu kuona ni jinsi gani miaka hii ya 60 ya uhuru wa nchi yetu inatufundisha nini katika historia. Tumeona maeneo ya historical sites, tumeona sehemu ambapo mababu zetu walikuwa wakichukuliwa katika vituo vya utumwa kutoka Kigoma kuja mpaka Singida, lakini hapa Manyoni, na tumetembelea vile vile makaburi ya watu wa zamani ambao walipigana kwenye vita ya pili ya dunia. Hii inatuonyesha kwamba historia ya ukombozi wa nchi yetu ikiwa ni pamoja na sehemu ambazo Mwalimu Nyerere alipita na kuongea na wazee, nyumba ambayo Mwalimu Nyerere alilala wakati anaomba uhuru wa Tanganyika ili watu waweze kumuunga mkono. Tumepata historia nzuri katika miaka hii 60 ya uhuru wa nchi yetu. Ni kwamba viko vipindi mbalimbali ambavyo nchi imepita, lakini wale wapigania uhuru ambao waliweza kujitoa, wengine walitoa maisha na uhai wao kwa ajili ya uhuru wa nchi yetu. Kwa hili ni jambo zuri.
Msafara wa viongozi hao pamoja na watumishi wengine wa umma umetembelea mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa katika eneo la Makutupora kujionea maendeleo ya ujenzi wa reli, na Wasafi Media imezungumza na miongoni mwa wakazi katika eneo hili kujua shauku yao kuhusu mradi huu.
Kwa majina naitwa Mwalimu Jonathan Gilbert Thomas ambaye ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi Makutupora. Kwa kweli nchi yetu ya Tanzania kwa miaka 60 hii ya uhuru imepiga hatua kubwa katika nyanja mbalimbali, ikiwemo nyanja ya kisiasa, kiuchumi na kijamii. Na hata hivi tunavyoona maendeleo ya miundombinu hapa Makutupora ni tofauti na miaka 60 iliyopita. Kwa hiyo sasa hivi hapa pana ujenzi wa reli ya kisasa ambayo inapita hapa. Na hii reli ya kisasa pia wanajenga na stesheni ya kisasa ambayo inajengwa hapa kwa ajili ya reli ile ya mwendokasi. Kwa miaka 60 hii ya uhuru na mafanikio ni hayo, lakini kwa upande wa reli wa stesheni hii inayojengwa hapa itatusaidia sisi kama wakazi wa eneo hili, moja, kufanya biashara ndogo ndogo, kwa sababu wasafiri wengi watakuwa wanapita hapa. Kwa hiyo tutafanya biashara ndogo ndogo, tutauza bidhaa zetu ambazo zinapatikana maeneo haya kama karanga, ubuyu na bidhaa zingine. Lakini sio kuuza tu, pamoja na kusafirisha bidhaa mbalimbali kutoka hapa na kwenda maeneo mbalimbali ya nchi.
Kutoka mkoani Singida, mimi ni Ferdinand Irunde, Wasafi News.